Mwanza piga kelele! Mwanza piga kelele!
Asante.
Piga
Ndio huyo huyo yuko hapa.
Ndio huyo huyo yuko hapa. Piga kelele.
Anawapungia mkono watu wa Mwanza.
Ndio huyo huyo yuko hapa.
Jamani, Mwanza nisikie ni nani? Ndio huyo sasa amekuja hapa Mwanza.
Mwanza mpo? Sasa Mwanza, tangu tumeanza kazi hii karibu mwezi mmoja uliopita, Mwanza mmevunja rekodi. Mwanza mmevunja rekodi ya nchi nzima, hongereni sana. Mwanza mmekwenda airport kutulaki kwa miguu yenu, na mmetulaki airport na kutusindikiza mpaka mjini kwa miguu yenu. Hakuna aliyewahonga lifti ya matrekta, hakuna aliyewahonga lifti ya malori wala lifti ya mabasi. Hakuna aliyewahonga hata senti 10 kuja kwenye mkutano huu. Mwanza, hongereni sana. Kwa wafugaji wa kanda ya Ziwa, serikali yangu itakuwa serikali itakayolinda maslahi ya wafanyabiashara, ya wafugaji na wakulima. Hatutaruhusu mikopo kwa wakulima wa pamba. Yaani wewe ulime uhangaika alafu uje ukopwe pamba yako. Hatutakubaliana hiyo racket. Sawa sawa. Tutahakikisha yeyote anayetaka kununua pamba analipa bei nzuri na analipa mkono kwa mkono. Nipe nikupe. Sawa sawa. Na hii habari ya kufilisi wafugaji ambayo imefanyika Meatu, imefanyika Maswa, Bariadi na sehemu zingine za Usukumani, watu wananyang'anywa mifugo yao, inapigwa mnada. Serikali yangu itaikomesha. Haiwezi ikawa serikali ya wanyang'anyi. Mnanipata? Serikali yangu itashughulika na TRA. TRA ndio inayoua uchumi. TRA ndio inayofanya wafanyabiashara wetu wafilisike. Ndio inayofunga viwanda vyetu. Sasa tutatengeneza utaratibu wa kodi utakaoweka haki ya mlipa kodi mbele. Maana yake ni kwamba awe mfanyabiashara au mwenye kiwanda hatapigwa kodi ambayo itamletea hasara. Kodi inatakiwa imwezeshe mfanyabiashara au mwenye kiwanda au yeyote yule anayelipa kodi astawi, sio awe fukara. The Taxpayers Bill of Rights. Haki ya mlipa kodi. Haki ya mlipa kodi, huo ndio utakuwa msingi wa mfumo wetu wa kodi. Sawa sawa. Tunataka kila mtu alipe kodi itakayomwezesha kustawi, sio itakayomtia ufukara. Sawa sawa. Ukiweka mfumo wa aina hiyo wa kodi, wenye viwanda watawekeza kwenye viwanda, wenye maduka watawekeza kwenye maduka makubwa zaidi. Kutakuwa na ajira kwa sababu shughuli za kiuchumi Zitakuwa nyingi zaidi. Vijana wetu ambao leo hawana ajira, walimu wetu wanahangaika ovyo, watapata ajira. Itakuwa ni ajira ambayo inatokana na uchumi huru, uchumi ambao unakuwa sawa sawa. Sawa ndugu zangu, serikali yangu itawaangalia hawa maaskari hawa. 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 Hawa maafande hawa mara nyingi sana wana hasira na wananchi. Mara nyingi sana wana hasira na sisi, sio? Unajua nini? Unajua ni kwa nini? Wewe muone na nyota zake. Hajaongezewa mshahara miaka 5. Wewe muone amebeba mabunduki anakutisha. Amebeba mabomu anakutisha. Hajaongezwa mshahara miaka 5. Wakati sheria ya Tanzania inasema uongezewe mshahara kila mwaka ili kuendana na ughali wa maisha. Serikali hii itakuwa serikali itakayoangalia maslahi ya maaskari nyie na mwache kutunyanyasa. Punda wa mizigo wa utumishi wa umma wa Tanzania ni mwalimu. Ni mwalimu. Iwe jua iwe mvua, mwalimu ndio mwenye hali mbaya zaidi. Ikifika wakati wa uchaguzi kama huu, hawa ambao wamepigwa miaka 5 wanaambiwa haya, mkapitisha CCM ishinde. Wanafanywa wasimamizi wa uchaguzi. Walimu wa nchi hii, uchaguzi huu unawahusu, msitende isivyo haki, mkasimamie uchaguzi wa haki. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Mimi nimekaa hospitali karibu miaka 3 nikitibiwa haya mambo ya watu wasiojulikana wanaoitwa. Nchi zote zilizoendelea zimeweka utaratibu, kila mwananchi, kila mkazi yuko kwenye bima ya afya. Mnanipata? Uwe machinga, uwe huna ajira, uwe babu, uwe bibi, uwe mfanyakazi, kila mmoja yuko kwenye bima ya afya. Na kwa sababu kila mmoja yuko kwenye bima ya afya, gharama za hiyo bima zinakuwa ndogo. Leo hii ukiwa na miaka 60 ukitaka bima wanakuambia leta 1,900,000 ndio upate. Na ukilipa 1,900,000 ukaumwa kansa au figo au ini au nini, magonjwa ya uzee, hutibiwi na hiyo bima. Bima ya afya ambayo tutaileta sisi itakuwa ya kila mtu na itatibu kila mtu anayehitaji kutibiwa. Itakuwa ni universal health care. Universal health care, kutunza afya ya kila mtu. Sawa sawa jamani, mnanielewa? Sasa haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tunataka tuyafanye. Sasa ili tuyafanye, lazima tushinde uchaguzi huu. Ili tuyafanye yote haya, lazima tupate kura za wananchi wa Mwanza. Ili tuyafanye yote haya, lazima mchague wabunge wa Chadema ambao wamesimamishwa hapa. Sawa sawa? Lazima mchague madiwani wa Chadema. Lazima mchague rais wa Chadema. Sawa sawa? Sasa nawaombeni sana mchague hawa watu ambao wamejitokeza mbele yenu kugombea tiketi, kugombea uchaguzi huu kwa hili agano na